Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tulikuwa darasa ya mwisho tumezingatia kwenye aya ya 12 ambayo aya inasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim wama yastawi al-bahrani hadha adhbun furatun sa'ighu sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kulli ta'kuluna lahman tariya wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara fulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Hii ndio aya ambayo tumezingatia katika darasa iliyopita, na tukaona vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba bahari mbili, na tumesema bahari mbili kwa maana bahari ya chumvi na bahari ya maji baridi, zote zinaitwa nini? Inaitwa bahari kwa ujumla. Tena baadaye sisi tunaita huko tunaita mto na tunaita ziwa, lakini ukisikia amezungumza bahari mbili zote ni kitu kimoja, kama ilivyokuwa tumeona katika lahma taria vile vile kwamba nyama yote zinatumika, samaki na wanyama wengine wote wanaitwa nini? Inaitwa nyama kwa ujumla. Kwa hivyo mnapata vitoweo, kwa vitoweo vya bahari, vitoweo vya nini? Lahma zote inaitwa lahma taria. Na alafu vile vile mnatoa mapambo. Katika mapambo mnatoa, kuna pengine mapambo mengine mna kwa kuvaa, mfano lulu zinavaliwa na wanatumia wanawake katika mapambo, sio? Na mapambo mengine mbalimbali ambayo mnatoa ama mnatengeneza ndani yake vile vile. Sawa, kuna mapambo chungu wengine yanatolewa ndani ya bahari, wanatengeneza watu, wanafanya mambo mbalimbali. Sawa, zote hivi katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ametuzungumzia maji hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoona katika aya hii. Lakini tukirejea tena kule katika aya iliyopita tuliona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumzia, na hili ni swala muhimu mtu Muislamu kulizama kila wakati, kuona ule umuhimu wake. Maana ametuzungumzia kule binadamu, au sivyo? Alivyoumba mwanadamu, ameumba mwanadamu, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba kwa maji, kwa mchanga, alafu akatoka hapo akenda akapitia tini, dongo baadaye, au sio? Ikabadilika na ikabadilika mpaka akafika mwanadamu khalqan akhar, kiumbe chingine kabisa hicho. Baada ya kupulizwa roho kikazaliwa, kupulizwa roho kikaandikiwa kila kitu chake. Sasa hebu kuna mtu alifikiria katika sisi tuliwahi kufikiria kwamba maji alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maji katuelezea akayaumba vipi? Au anapozungumza vitu vingine, anapozungumzia Allah kaumba ardhi au kaumba mbingu, tulifikiria hata siku moja vipi imeumbwa hivi vitu hivi? Swala liko wazi. Je, inatukataza sisi kuuliza au kujiuliza? Katika manhaji muhimu ya Qur'ani inatufundisha swala la nini? La kuuliza, swala la kuuliza, to question. Sawa, na tunatakiwa hivyo, maana tuulize vitu taban kwa misingi. Sisi tukauliza tu itatujibu Qur'ani. Qur'ani inatujibu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe mbalimbali, kataka tuvijue hivyo alivyotuumba, alivyoviumba vile. Lakini mwanadamu Huyu kwa sababu ndiye nini? Ndiye sehemu kubwa ya ulimwengu. Kwa hivyo huyu kaelezwa kiundani zaidi ili zitokane zile nini? Zile shakashaka ambazo watu wanaweza wakazileta juu yake. Lakini vingine iko washamuona wana uzito wake wa kuumbwa, na ukiona ukiambiwa ameumba vitu vingine utakuwa hakuna haja wewe nini? Jawabu lishakuwepo kwamba mimi nimeweza kuumba mie, kwa nini Allah siwezi kuumba vingine? Na pala mazungumzo watu ni nani? Ni uumbaji wa wanadamu zaidi, sio kuumbwa maji, kuumba vitu vingine. Au si kweli? Watu wanapouliza katika dunia wanaulizia nini zaidi? Kuumbwa mwanadamu. Na nadharia zilizokuja zote ni kuumbwa nani jamaa? Mwanadamu, sio kuumba vitu vingine. Hivyo kwamba ulimwengu umeumbwa mara miaka bilioni ngapi, basi imekwisha, au sivyo? Lakini kuhusu mwanadamu wanataka undani zaidi kwamba vipi na nini na nini. Tumeona. Kwa hivyo ni umuhimu Allah Subhanahu wa Ta'ala alompa mwanadamu zaidi, takrimu ya mwanadamu. Ndio maana alipomuumba tangu mwanzo, tangu anamwanzisha basi kaelezea. Lakini alipoumba mbingu na akatuambia tu kwamba ameumba kwa nini fi sitati ayami, basi hakutuambia vipi kachukua hichi na hichi akatengeneza, au sivyo jambo? Maji kwambia kwamba kaumba maji, kaumba kalamu, Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, hii ni swala muhimu kabisa kuzingatia. Kwa hivyo, lakini tazame haya maji kidogo hapa kama ilivyokuja katika aya hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba, amesema nini? Ameziweka bahari hizi zinatofautiana manufaa yake vile vile. Katika kunywa, hunywi maji chumvi, unakunywa maji nini? Maji baridi. Na zinakutana katika manufaa mbalimbali kama ilivyo tumeona. Lakini je, haya maji yana umuhimu wote? Yamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Vipi maji yamezungumzwa ndani ya Qur'ani? Hii ndio swala muhimu. Katika nukta muhimu iliyozungumzwa ndani ya Qur'ani kuhusiana na maji kwamba wajalna minal ma'i kula shay'in hai. Hii ndio tunasema ndio ile ya kuwekwa pale mbele kwa herufi nini? Kwa herufi kubwa kabisa, bold maana yake.
Framework.
Eh?
Framework.
Ewa, mbele kwamba hii ndio inakuongoza kwamba wajalna, kwamba maji ndio asili ya nini? Ya kila kitu. Sasa mwanadamu akija akiona imeumbwa na hydrogen na oksijeni, sio mushkila. Muhimu kwamba wajalna min almai kula shay hai. Hiyo itakwenda vipi? Atatambua huko, tutakuja kuona katika aya inayokuja ndio itakayotujibu. Je, mtu anaweza akaenda ndani akauliza kama ile swali tulilosema mwanzo, sawa? Unaenda kauliza sana vitu au inakatazwa mtu kuuliza? Jibu linapatikana katika aya inayokuja aya 13, na majibu mengi na aya nyingi sana. Katika aya 13 hii jamaa, hii ni iko nini? Iko pana mno aya ya 13. Sawa, napeleka katika aya nyingine chungu nzima. Ukisoma aya 13 sura Fatir itakupeleka katika aya nyingine nyingi sana zote. Zote tutazipeleka na utaona vipi. Je, swala Muislamu anatakiwa kuuliza?
Ndio unakufuru.
Eh?
Ndio unakufuru.
Sasa hapo ndo unapotaka kuja, je, kwani kuuliza kwa kufuru? Na wakati gani kuuliza inawezekana? Na wakati gani kuuliza na ikawa, au kefia ipi inaipelekea kuuliza kuwa ni kufuru? Sawa. Malaika wameuliza. Malaika? Alhamdulillah, malaika hajauliza. Tena wamemuulizia kuhusu nani? Kuhusu mwanadamu. Sawa. Malaika wameuliza kuhusu mwanadamu. Atajalu fiha ma yusidu fiha wa yasfiku dima. Ya Rabbi, na hii staili ya kumuumba wewe, unaona hii kitakuja kuleta mazonge huko. Na sisi tupo hapa tunakusabihi ya Rabbi, tunakutukuza.
Kwa maana mwanzo limetangulia nini? Anataka kuumba mwanadamu, imetangulia nini? Tangulia swala. Kwa hivyo maana swala katika Uislamu ni nini? Ni kitu badihi, nasema kitu cha msingi kuuliza watu.
Kwa hiyo binadamu hajaja swali tayari.
Tayari swala lipo tayari, hajaja binadamu katika ulimwengu. Malaika wanamuuliza kuhusu Adam yule alipopewa tu sifa zake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao wakachekecha, sasa mbona hii, mbona yuko nini tofauti na maumbile yetu sisi, utakuja kufanya mazonge huyo. Ngambia inni alamu mala taalamu, kuna hikma zangu ni hamzijui kwa nini nimemuumba namuumba wanadamu kwenda duniani. Swala la kuuliza ni kitu nini? Ni cha msingi katika dini. Sasa inaweza ikawa swala taajizi, na sio swala la kiburi. Haya ndio yanapelekea katika nini? Lapelekea katika kufru. Inshallah tutalijibu katika darasa ijayo ya kesho panapo na uzima. Utaona je, no, hakuna aya zinatuelekea sisi katika kuuliza. Sawa? Kwa maji tumesema hivyo. Na takriban mara 63 limekaririwa neno maji katika Qur'an. Sawa? Alma mara 63 ndani ya Qur'an. Hii ni kuonesha nini vile vile? Wakati kitu ambacho kinapokuwa kinakuja kwa wingi kinamaanisha uzito wa lile kile kitu, au sio? Na viumbe vyote vimekuja kutoka kwa maji kama alivyosema. Wallahu khalaqa kulla dabatin min ma, ama Allah ameumba kila kiumbe, amekiumba kupitia maji. Na ndio maana kukosekana maji, kwa sababu umuhimu wake, kukosekana maji kunakuwa nini? Kunakuwa ni halaki, maangamizo. Kwa sababu asili yake mwanadamu maji, kwa maana anahitajia maji ili abakishe ile asili yake. Akikosa maji mara kutakuwa na nini? Kutakuwa na mushkil. Anaweza akakosa maji kwa siku, lakini sio kuendelea. Anaweza akakosa maji akatumia maji maji, lakini bado sio kuendelea. Kutumia maji maji tofauti na maji, tukisema maji maji, vitu maji maji vingine, au sio? Lakini pia atahitajia ni bado anahitajia yale ma mutlaq, yale maji yenyewe safi.
Ustazi, maana unapokosa maji mengi mwilini, mfano kwa unatapika au unahara, unakufa.
Naam. Ndio yanatoka. Kwa ndio maana inabidi ufanye nini? Urejeshewe maji, au sio? Ibakie ile balance ibakie. Sawa. Ndio maana sehemu kubwa katika ulimwengu vile vile nini? Maji, au sio?
Hata watu juu hawa anga za mbali, kitu kikubwa ambacho nakitafuta hivi sasa ni sayari gani na maji.
Ina maji sana gani na maji mengi?
Ikiwa ina maji basi tutaweza kwenda.
Yaani kuna maji pengine tuko hai, ndio ile jalla min al-ma'i kula shay hai. Na lala hata vita vya baadaye, vita vitakuwa vina base kwenye nini? Kwenye katika kuhodhi nini? Zile tunasema masadiri, zile vyanzo vya maji. Tukizama watu wanapigana, watu wote kila mmoja anatafuta nini? Sehemu za wapi, ukizama kwa Israeli na wapi watu wanatafuta zile za maji yanotoka ile ndio ile mito Urdu na nini, kila mmoja aweke katika mamlaka zake. Ulimwengu bado watu wanapambana, wanatafuta zile sehemu za maji, mto ndio wao wanazi control. Sawa. Na maji haya ni aina maji nasema ni sehemu kubwa na yanajikariri maji. Wasamai dhati raja, yanajikariri. Kama anatoka mvuke anakwenda anarejea tena, yanasukuma pale mbingine. Si lazima yajikariri pale kwenu kwamba make imetumia nyinyi hapa maji yakienda mvuke kwenda juu, si lazima yamwagike hapa, kwa sababu baadaye anachukua nini? Yanachukua na upepo na yanasukuma sehemu nyingine, inaweza kumwagika huko. Lakini yanajikariri na hakuna kinapotea, kinachopotea. Jamaa, hakuna kinachopotea katika maji eh?
Ulimwengu Allah alivyoumba system, tunasema nini? Ecosystem yake, au sivyo? Haipotezi maji, yanajirejea, iko mkojo umefanya nini, umefanya hichi, madamu na maji yanachukuliwa yanapelekwa juu, kitu gani yanamwagika tena, maji ya vyoo hayo na nini yanamwagika, au sivyo? Na maji mengine ya maji ya bahari vuke lala, maji ya bahari ndio yana nafasi kubwa sana katika kutengeneza mvua kuliko maji mengine. Kutokana na nini? Evaporation yake sio kubwa kama nyingine, inabakia kutokana na ile uzito wake na chumvi yake. Ingekuwa yanafanyika vuke moja kwa moja, ingekuwa ingepotea haraka, imalizika haraka. Unafahamu jamaa? Zama adhama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kiumbe cha maji ni kiumbe kilichokuwa nini? Kiumbe kikubwa, kina hadhi. Na vile vile zama katika Qur'ani maji yametumika kwa mambo chungu nzima, kwa aina mbalimbali. Maun tahura imetajwa, maji yalikuwa safi ambayo tunakunywa. Maji ya chumvi yamezungumzwa, maul mahin, yote maji mania yamezungumzwa kama ni maji. Mau sadid, usaha, ndio maji katika Qur'an, sawa. Pia limezungumzwa maji, yamezungumza maji ya akhira yalikuwa mao ghaira asin, yalikuwa haribiki, sawa. Maul hamim, maji ya motoni, maji ya moto, sawa. Motoni kinywaji chake ni maji nini? Maul hamim. Na zipo chemchemi duniani za maji moto, hamna? Zipo. Hata ukitia kitu kina wivu, au sio? Kapeleka unapika moja kwa moja, unachukua wewe sufuria lako unapeleka tu hivi, dakika zipo ile chemchemi za maji ya moto. Sasa wewe fikiria vipi zinakuwa. Sawa. Maji mengi, wakati mwingine maul ghadaq, mau salsabili, vile vile maji ambayo yateremka vizuri kabisa. Sawa. Haya yote ni katika aina za nini? Aina za maji. Alafu vitu vingine vitu tunavyojua ni maji maji vile vile, mfano asali ni katika nini? Si maji moja kwa moja, lakini ni maji maji, au sio? Maziwa, hata mafuta, au sio? Mafuta ni maji maji, tope zile. Lakini haya tumeenda vitu vya maji maji, lakini haya yanazungumzwa mengine. Kwa hivyo zama ili maji ni kitu ni kitu muhimu kama tulivyokuwa tumebainisha. Vile vile tunapozungumza maji tujue kwamba ni kitu kilichokuwa na thamani. Sawa? Kitu kwa kina nini? Kina thamani. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu kina thamani, kinatakiwa kichukuliwe kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa thamani yake. Au sivyo? Katika thamani ya maji mwanzo inatakiwa kwamba maji tusifanye nini? Tusiharibu maji. Sawa? Tusiharibu maji. Yaani tutumie maji kwa ustaarabu. Eh? Sio fujo.
Usiharibu vianzio vya maji.
Na vile vile ya msela hapa anachangia usiharibu vianzio vya nini? Vya maji. Nukta muhimu kwa mazingira. Na wanapozungumza watu wa mazingira, watu wa maji kwamba usiharibu vianzio vya maji, ni halali kabisa kauli yao.
Mfahamiana? Talwith, talawuth, usifanye pollution. Sawa. Unaweza uka katika kufanya pollution ukafanya pollution ya anga vile vile haitakiwi, na pollution ya maji vile vile, kuharibu maji, vyanzo vya maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukaharibu vyanzo vya maji ukasababisha maafa katika jamii, ukasababisha vifo, ukasababisha maradhi makubwa, au sivyo? Wewe umekwenda pala pana maji, leo ukaenda ukachukua nyama ukaenda ukakoshea hapo hapo majibu ama nini. Siku hizi watu wana ustaarabu wa kufanya kila kitu, wase
Yaani taka kuzikana.
ng'ombe unakwenda kufanya pale pale, mchirizi unaingia maji, unasababisha nini huko?
Pollution.
Sababisha hilaki katika jamii, watu wakafa, watu wakapata maradhi mbalimbali. Kwa vyanzo vya maji havitaki kufanya nini? Havitaki kuchezewa, vinatakiwa vibakie vile vile kama viko safi.
Hata siku moja ustazi niliwahi kusikia sikia hivi kule Mwanyanya kule watu wanakatazwa wasizikane, kuna chanzo kikubwa cha maji
Kule pana ipo chemchem kubwa kule.
na makaburi. Ushawahi kwenda siku ziara, ikawa watu wakikatazwa kwa vile sio kama kupigwa uzio kule
Kutitiwa kuta, sio kama limeendelea maji kupewa, wametia kuta kule Mwanyanya.
watu Mwanyanya ile chemchemi ya Mwanyanya.
Sasa tatizo watu wetu sisi hatutaki kubadilika kwa mujibu wa ile dini yetu, kwa mujibu wa thakafa ya Uislamu wetu. Kila kitu tunafanya vile tunafanya tunavyosema kwamba mazoea. Kitu sisi tunakofanya kwa nini? Mazoea. Okay, Mtume sana sana ametukataza katika hifadhi ya maji. Mtume sana sana amesema kwamba asende mmoja wenu haja kwenye maji yaliyokuwa nini? Yametuama. Kwa sababu pana birika hapo. Watu wanaenda kuchotea maji. Nyinyi mkienda mkakusha nguo zenu pale za chafu na nini. Sasa ile ndio lokataza maji ambayo unaweza angalau wewe ufanye haja, maji ambayo yana nini? Yanapita, kwa sababu yale yanajisafisha yenyewe yanapokwenda. Tufahamia jamaa, ufanya haja wewe hapa, maji yanayokwenda maji ya bahari, hata ikifika huko najisi ipo. Kisha nini? Ishapotea njiani, au sivyo haipo tena. Kwa hivyo inataka hivyo. Ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kulinda mazingira ya maji vile katika vitu muhimu, na kushukuru neema kama hii maji ni neema. Wangapi leo katika dunia hii wanahangaika maji? Katra, tone lile ni thamani, tone la maji. Uangalia sisi tunapokwenda kutia udhu hapo, ukitia ile gavana ile, basi watu wana nini? Zakaingoa maji, angalau atoke nini? Anaona anamchelewesha kutia udhu mpaka udhu wake mpaka ile maji yawe kama anataka kuzima moto vile. Hata udhu wenyewe unakuwa ingi vizuri, maana kutoka pale usharoa wewe mzima. Sawa. Majumbani tena ndio usiseme. Lakini kuna watu wanahitaji maji. Kwa kukumbuka hii neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema kubwa. Kuna watu maisha yao yote sasa hivi wako kwenye shida, wanatafuta yani kila yalipokuwepo maji. Sawa. Kwa hivyo tuangalia hali ilivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ni anatufahamisha hivyo kwamba tushukuru neema zake. Na vyanzo vya maji kama vizungumza amsela hapa, vyanzo vya maji ni vingi. Kuna bahari, chanzo cha maji vile vile. Waladhi maraja al-bahrain hadha adhbun furatun wa hadha minhu nujaj wajala bainahuma barzakh, kama ilivyokuja katika sura al-Furqan, wa hijran mahjur. Allah amejalia bahari maji bahari mbili na baina yake barzakh. Barzakh maana ni kizuizi sasa. Sawa. Pale kila mmoja na aya sura al-Rahman vile vile, maraja al-bahrain taqin bainahuma barzakhu la yabghiyan. Sawa. Kila mmoja anamzuia mwenzake. Na kama si Allah kuyajalia hivyo, basi ilikuwa maji ya chumvi ndio ya nini, ya athiri Yaingie ndani ya athiri mengine. Au sio jamaa? Kwa sababu chumvi iko nini? Ni solution kubwa, au sio? Na haya yalikuwa mepesi yapi yaathiriwe? Mepesi asili. Takizama Allah alivyojalia vitu. Kwa hivyo maji hiyo ni chanzo kimoja. Alafu kuna chemchem. Na tunaona Musa alayhi salamu alipo watu wake walipokuwa wanataka maji akaomba nini? Akaambiwa fakuna lahu dhib bi'asaka al-bahra fanfajarat minhu 12 aina. Musa alayhi salam bana Israeli walipokwenda akamwambia bana basi akapewa na amri apige bakora kwenye jiwe likapasuka chemchemi 12, kila mmoja kila tumbo likawa na chemchemi yake. Mito vile vile. Mito ni chanzo chengine cha nini? Cha maji, au sio? Ameelezea hivyo Allah katika sura Ibrahim vile vile ya 32. Wallahu alladhi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas samai ma'a fa kharaja min athamarati rizqan lakum wa sakhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhara lakum al-anhar. Katika aya vile Allah Subhanahu wa ta'ala ametusakhirisha nini? Shahidi kwamba ameumba Allah Subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi, akaleta riziki mbalimbali, alafu vile akatusakhirishia mito. Hili neno ndio tulizame, hili limekuja sana, sakhara sakhara. Ndio maana akasema aya kesho ina vitu vingi sana. Sakhara ile, sawa. Mawingu pia ni chanzo cha maji ambayo ni mvua, au sio? Na ndio tumeiona mvua vipi inanyesha. Tunasema hakuna maji yanayopotea katika dunia. Na ukimwaga maji yale yakimwagika maji nini yanachukuliwa tena huko. Wewe hutakiwi katika matumizi ufanye vile, lakini yakitumika maji yana nini? Yanakwenda tena yanachukuliwa juu yanarejea. Haipotei kitu. Allah aliumba vitu havipotei. Hata sauti zetu hizi hazipotei. Zinatoka sura za uzione wewe, lakini zote zina nini? Zipo. Hata si wenyewe ndio tukifa tupotei. Tunarejea nini? Tunarejea. Ndio maana Allah akitaka kuvikusanya vyote atakusanyia sauti zako uliosema yawmul kiyama zote atakurejeshea. Ukusema hesabu si wewe uliosema hivi. Hakupotei kitu. Ndio ulimwengu hapotei kitu. Maji ya ardhini ya mbali mbali chemchemu Sawa. Chemchem mbali, kuna maji mengine yale nini? Yanaabia yako chini. Kama tunachimba visima, kuna tofauti baina kisima na nini? Na chemchem, au sivyo jamaa? Chemchem zenyewe zinatumbuka. Lakini maji ya visima mpaka uende nini? Ukachote kwenye mto wa chini au kwenye ziwa chini mpaka ufike kwenye ndio. Kwa ni tofauti na nini? Na chemchem. Sawa. Hizo ndio aina za nini? Au ni ndio vyanzo vya maji. Tukimalizia kuonesha umuhimu wa hii neema ya maji. Jamaa, hakuna huduma au katika sadaka zilikuwa sadaka kubwa kama sadaka ya maji. Tunafahamu jamaa? Katika sadaka zilikuwa kubwa vile ni nini? Sadaka ya maji. Ndio maana maji mtu hutaki kumzuilia. Hutaki kumzuilia mtu nini? Maji na moto na chumvi niko vile vitatu, lakini maji hapa tunazungumza. Hutaki kumzuilia mtu. Sawa? Yaani mtu anakuja wewe ana shida ya maji
Hapo ndio kunaposhikaje sasa. Kunaposhikaje sababu watu wengi hapo ndio wanapokwama sasa.
Kwa sababu hafahamu na watu hatutaki kufahamu. Sababu inaingia katika sadaka jaria. Mtume sana sana anasema afdalu sadaka saqil ma. Sadaka iliyo bora yenye fadhila ni mtu kumnyesha nini? Nyesha maji. Na ndio maana Angalia Maka tangu wakati huo, ile Zamzam tumeona katika darasa zilizopita ilikuwa nini? Inabebwa na watu maalumu, au sivyo? Wao watu maalum kazi yao nini? Saki. Mpaka leo wanadhamini watu wageni wote, au sivyo?
Wanadhamini
Jamaa, tumezungumza katika darasa zilizopita.
ndio nakumbuka
Leo vile vile visima watu wanaochimba hivi zote ni katika sadaka tijaria, sawa? Kwa sababu nini? Yuntafa, inaleta manufaa, inaendelea manufaa. Wewe una maji, mwenzio ana shida, wewe unamkatalia maji, la la. Au watu wengine, watu wa siku za shida, watu wanakuja kuchota maji msikitini. Kwa msikiti unamkatalia watu wasichote maji kama moja msikitini hapa. Sawa sawa, mnaweza kusema kwamba kiasi fulani, lakini kiasi kingine tuzame haja kubwa ipeja watu kunywa maji au watu kutia udhu. Choma ipi haja kubwa? Kuna wakati ukame, pengine katika tuna hodhi kubwa msikitini hapo, nigia shida na maji yanatumiwa kwa ajili ya kutia udhu watu msikitini, lakini maji hamna. Siku nzima watu watapiga kelele, jua kali na maji hamna. Sasa watu wamekuja maji, wanataka maji msikitini. Ipi kubwa zaidi, shurbu ma au kutia udhu? Kunywa. Kwa maana hapa tutafanya nini? Tutawapa maji kwa watu wakanywe. Kwa nini? Kwa sababu udhu unaweza kutia maji ukikosa maji, lakini ukikosa kunywa maji hata hiyo sala utaisali? Ibada ya mtu inahitajia siha. Kufanya ibada kunahitajia nini? Kwa hivyo siha ni aula kuliko kitu chengine kwanza. Natangulizwa siha mwanadamu ili ibada ipatikane, au sivyo? Ndio maana kwenye dharura tunaomba tusifanye ibada nyingine. Hata kufunga, faman kana minkum maridha wala safari faidatun min ayamin ukhra. Lakini sala, lakini siha, sala iko maji unaweza kufanya nini? Ukatayamam. Kwa hivyo zama makusudio ya ile ibada hivi tunatanguliza. Tumalizie inshallah. Tuko tumemaliza hii ziada ya kufahamu nini ya maji. Kwa hivyo katika hadithi nyingine Abu Hurairah anasema Mtume sasa amesema laysa sadaqa adham ajra min mai. Katika sasa hakuna sadaka ilikuwa yenye ujira mkubwa kama sadaka vile vya nini? Ya maji. Huduma ya maji. Sawa. Sasa watu wengine wafahamu, watu wanachimba visima vya watu wanaenda kupitia madongo na kupitia mawe. Watu mwingine kwa sababu kimepita kisima hapa cha maji ya zao amepita, kwa hivyo kisima kile cha kalbi kinakwenda kutiwa nini? Watu wanarusha magubi, wanarusha nini, uchafu. Kifunikwe kama kiko hakina haja. Neema ile wamehifadhiwa vizuri. Sasa siku ya maji hayo pia yakapotea, mkarudi hapo,
kweli
mkarejea kwenye, mkafunua funiko lenu, mkasafisha, mkachota maji yale mlikuwa mmeyadharau.
ndio mkongwe tulikuwa tunakaa zamani, kumbe kuna visima tele. Sasa siku zile mambo ya serikali yanapatikana vile vilikuwa visima vimefunguka.
Watu wamefunika.
Baada ya kwamba sasa maji shida vingi mule misikitini vimefunguliwa kule.
Fuka vizuri, unafunika vizuri.
Hata pale Zanzibar Hotel palikuwa na msikiti ulikuwa usawiri kidogo pale pa Mkunazi pale pana kisima bwana.
Pale tena.
Tena sasa hivi ndio kina save eneo lote lile pale. Msikiti wa Bwana Udi huko. Nakumbuka ustazi.
Sasa
Mule mna visima takriban misikiti mingi ina visima, lakini sifika pale nafikiri maji ya serikali yalikuwa yapo.
kwa hivyo ikiwa
Sasa vile vilikuwa vimewekwa, baada ya kuangalia vipo watu wakasafisha vile.
reserve
Nakumbuka msikiti wa Forodhani ulikuwa unapata maji huko, kisima kiko Hurumzi. Siku moja niko iwe msikiti wa Forodhani kuna kisima kule Hurumzi, maana kulikuwa na matatizo ya maji, alafu moja pale ana chumvi chumvi. Watu walisafisha kisima huko Hurumzi huko, wakatoa bomba wakaleta mpaka ule msikiti wa Forodhani pale pale pale.
Tazama maji umuhimu wake. Kwa hivyo kimeharibika kama hivyo, kama matumizi hakuna haja kukifukia. Kifanye nini? Kiweko vizuri. Kuna siku mahitaji yanaweza kaja. Lakini je, mshadharau neema ile na likaja dhoruba, maji hakuna na kule mshaharibu, mtafanya nini? Mtajisikia mnaanza kuchimbua kile upya fanya. Kwa hivyo zama maji ni fadhila, ni sadaka kubwa. Kwa inshallah hii ndio tutaka tuongezee katika darasa yetu hii, tufahamu maji muhimu wake katika maisha yetu na vipi tunatakiwa tuwe. Na ndio maana watu waliopita ni maji ya waliyoweka kama ni wakfu katika nchi. Maji ilikuwa ni wakfu kabisa, kwamba kwa maana ilikuwa serikali ndio isimamie nini maji, sio wananchi walipe maji. Tabia imekuja imebadilika sasa hivi watu wanalipa maji, lakini asili ya sasa kwetu Zanzibar maji yalikuwa nini? Sio yote ilikuwa ni wakfu. Au sio mdu? Mpaka kuja watu wa Japani wakaleta darasa mpya na kusoma ndio tuchangie maji na nini, ikaja kidogo kidogo. Sio haikuwa tena kuchangia sasa hivi. Sasa imekuwa nini? Kulipia sasa, au sio? Lakini asili wenyewe mwanzo walikuwa maji yamekuwa nini? Yalikuwa ni wakfu. Serikali ndio inasimamia masuala zima la maji. Lakini mambo yanabadilika katika dunia. Lakini bado wakfu ulioanza pale haujapotea. Aloanzisha wakfu bado wakfu hauwezi kuondoka. Kitu kilishakuwa wakfu, asili yake ile aloweka mwanzo wakfu huwezi kubadilisha, kwa sababu ni wakfu ni lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mwingine akija akabadilisha, basi bado wakfu unabaki vile vile. Na watakao ghili wakafahamu wengine watajikuta wana makosa wao wenyewe. Ndio maana mpaka leo kuna aukafu chungu nzima Maka za nini au Madina za walopita. Kwa hiyo mpaka Saidna Umar wakfu zake mpaka leo zipo, angalia hawajapotea wakfu. Japo unakuja pengine nabadilisha majengo ya nchi, lakini bado unahesabiwa kwamba ni wakfu wake. Na hata wakfu wa nyumba za Zanzibar za Hija Maka bado zipo, au sivyo? Ndango wakati haziwezi kuondoka. Inshallah hayo ndio tutaka tuzungumze kwa leo. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, jazakumullahu khair.